Poti na akawa mzuri.
Mm. Mm.
Lakini wakati anapoingia pale, kitendo cha kuonyesha kwamba sasa tunamleta kipa mdaka penati.
Kisaikolojia hata wapigaji.
Wapigaji kisaikolojia nao, bwana, ina maana ukaingia, ina maana mdaka penati huyu.
Anatoka huyu anaingia huyu.
Ndio kazi yake.
Inawezekana hilo nayo ilichongea kuongeza umakini mkubwa kwa wachezaji wa Azam, wakasema huyu mpaka kaingizwa, ina maana huyu ni mdaka penati.
Mm.
Kwa hiyo mpigaji alikuwa anatuliza akili yake kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Inawezekana walimuongezea mzigo Jola, labda wangemwacha tu, pengine angemalizia msheri, pengine angedaka, wangeamini kawaida.
Msheri. Pressure isingekuwa kubwa.
Lakini huyu kipa mdaka penati kaingia, jamani, si mmeona kaingia yule kipa mdaka penati eh.
Kuweni makini.
Kwa hiyo jamani, kila mtu anatulia. Sasa ile ina madhara yake kama kwa kila mtu anapokwenda pale anakuwa katulia, huyu kaingizwa kwa ajili ya kudaka penati.
Mm. Yeah. Yaani huyu kazi yake ni penati.
Je, ana maana adake penati yangu mimi? Hapana, atadaka ya mwingine. Ngoja mimi nijitahidi hapa na kisha namfunga.
Na katika
Yaani ni sawa.
Unajua Kiemba na Edgar kwenye sehemu ya pressure na kumwekea mzigo mkubwa Johora, nadhani tuliona hata katika mashindano ya Euro wakati wanaingia kina Bukayo Saka, Rashford na Sancho kama sikosei, kwenda kupiga zile penati.
Mm. Mm.
Mm.
Unaona ile tension ilivyokuwa kubwa, yani watu hawakujadili hawa wengine, wako wachezaji waliokosa penalties, lakini hawa walioingia kwenda kupiga penati,
Mm.
Waliambiwa wapiga penati wafunga, afu ndo wamekosa. Yaani waliingizwa kwa ajili ya kupiga
mjadala ukawa ni
Yaani kazi
penati
mkubwa, pressure na
zao zilikuwa
wakakosa. Hebu tumsikize Kaze. Cedric Kaze yeye ameeleza kwa nini alifanya mabadiliko.
Sawa.
Tumsikilize kwanza
Ni kawaida, ni kitu chenye tulikuwa tumeplan kwenye mazoezi na tulikuwa nacho muda mrefu. Yenje alikuwa anaonekana kama mchezaji mwenye iko vizuri kwenye penalty. Unfortunately, hayo mabadiliko hayakuzaa matunda. Tumetolewa katika haya mashindano, tunaenda kujipanga upya juu tuendelee vizuri na ligi.
maneno ya Cedric Kaze.
Mm.
Alionekana ndo kipa mzuri kwenye training, kwenye mazoezi, kwamba anaonekana ndo kipa mzuri ambaye ana uwezo wa kudaka penalty.
Mm. Na
Kwa hiyo imemwangukia tu bahati mbaya,
mm.
penalty 9.
penalty 9 zote kaokota nyavuni.
Yaani unajua Alex, kitu kimoja ambacho
Kipa mdaka penalty
yaani hamna kazi ngumu anayofanya kama mwalimu wa timu ya mpira wa miguu.
Mm.
Yaani unajua mwalimu anaimaliza mechi kabla haijachezwa. Yeye anakuwa ameshaicheza na kuipatia majibu.
Mm.
Anafika ndani ya kiwanja kinatokea kitu cha tofauti.
Tofauti.
Na kwenye penalti ujue huwezi ku react kwenye tukio. Likitokea ndo basi.
Mm.
Lakini kwenye dakika 90 una time ya kukaa na kusema bana tulisema pale Alex huwa anacheza hivi, Edgar alitakiwa kumkabili hivi. Lakini leo Alex anacheza tofauti.
Mm.
Kwa hiyo Edgar hamwezi. Bana aingie Priva. Pale una time ya kufanyaje, ya kusoma mchezo na kufanya kutafuta majawabu.
Tumuingize fulani kujirekebisha na kujirekebisha marekebisho.
Lakini kwenye penalty ukishagambo kwamba atapiga Edgar.
Mm.
Akienda akikosa hawezi kusema Edgar kumbe Edgar anakosa, hebu Alex nenda arudie penalty ile ile, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo sasa mwalimu anaucheza mchezo, anaumaliza.
Mm.
Alafu anapeleka tu kiwanjani kwenda kufuata yale ambayo yanatokea. Na mwalimu hakurupuki tu. Yaani ni kitu ambacho kimeshafanyika na ametoka huku anaamini. Sababu always mwalimu analinda kibarua kwa kupata matokeo. Kwa hiyo anaamini kikosi hiki kinaendelea kutetea ugali wa wanangu.
Mm.
Unajua mimi najaribu kuwaza ni nini?
Mm.
Yaani namna yule alivyokuwa ananyanyuliwa kwenye benchi.
Mm.
Bwana, hii mechi tunakwenda kwenye penalty. Kwa hiyo wewe ndio unaingia. Nafikiri yani ile dhamira kwamba ushindi uko mikononi mwako wa hii stage tunayokwenda hivi sasa.
Yeah.
Sasa anajenga picha sasa, ile ndio penalty zimeisha, anatoka uwanjani. Mashabiki wanavyomtazama. Wewe uliingia.
Ndio kazi hiyo, ndio kazi na
Kwa nafasi yao watabakia kuwa mashabiki, lakini
Lakini hii haina tofauti kama alivyosema Priva, hata kwa wachezaji kuna wachezaji ambao wanaingizwa kwa ajili ya kwenda kupiga penalty. Alafu wanakosa.
ndio.
Ni sawa sawa na hii unageuka mjana.
Unageuka mjadala, mchezaji hajafanya hata warm up, amekuja kupiga penati tu.
Sasa wale wangemaliza wale wale wenyewe waliocheza, pengine wangepiga wale ingekuwa.
Lakini angepata ungesikia sasa, unaona? Yaani timu mwalimu yuko safi kabisa,
Mm.
kocha anajua kusoma mchezo.
anawapiga penati wake.
Mm.
Kajua kama sasa tunaenda kwenye penalti, kaingiza piga penalti wake wa tano,
Very bright.
Yeah.
Mm.
watu wamefunga, kajua sasa nimuingize kipa mdaka penalti, kaingia kwenye tano, kasevu mbili, plan imefanikiwa.
Kasevu mbili.
Huwa tunasahau pia kuwapa kongole ama kuwasifia wapigaji.
Wapigaji
Na leo zimepigwa penalti.
Edgar mpigaji asifiwi kwa sababu ana asilimia 90 na ushare.
ya
Yaani yeye ni kufunga tu.
penalti anayesifiwa goalkeeper. Yaani kipa akifanikiwa kusave, sifa inakuwa kubwa zaidi kuliko wewe.
Yeye ndo anapata sifa.
Yani wewe ishatokea penalti. Yaani wewe mfungaji ukikosa utalaumiwa.
Lakini ukifunga umetimiza wajibu kwa sababu penalti inatakiwa ifungwe.
Na ndio maana wakasema
Ila kuna wengine Edgar kuna
tusiziadhibu timu mara mbili, tusitoe kadi nyekundu na penati, kwa sababu penati ni adhabu kwamba hili ni goli.
Ni goli.
Tumekupa fungeni.
Kwa hiyo
Tuwape sifa wapigaji.
ila jamani kuna penalti nyingine.
ukikosa,
Wametimiza majukumu yao vizuri. Azam kwenda nusu finali.
Kwa mfano penalti ya
Haya ya Johora haya atakuja kufanya mambo mengine, atakuja kusifiwa hapa.
asi ni kawaida.
of course ile leo imetokea tu bahati mbaya.
Maana ni ndio mambo ya mpira jinsi yalivyo.
Unajua inategemea sasa umekutana na watu gani. Nikasema na kingine pengine kachongewa. Yaani kuonekana wewe unaingia kwa ajili ya shughuli ya penalti, na maana Azam wakaweka kabisa, pengine wakaweka kikao, jamani yule kipa mnamuona kaingia kwa ajili ya kudaka penalti. Kwa hiyo mnaenda kupiga. Unajua hata wachezaji wanasisitiza, jamani mmeona kipa kaingia kwa ajili ya kudaka penalti yule. Kwa hiyo mnaenda kupiga, jamani wekeni utulivu. Mkienda ovyo ovyo pale tutadhalilika. Kwa hiyo mtu anakuja sasa, ina maana mtu kwa wachezaji wa Kitanzania unajua mtu wa kwanza anayemjenga, kwa hiyo anadaka kama Kaseja huyo.
Hatari huyo.
Anakwenda anaweka mpira wake.
Lakini
Lakini penati zile mimi naamini kama ingekuwa ni Benjamin Mkapa nyingi zingetoka nje.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa namna ambavyo sehemu ile ya kupiga penati ipo.
Ile
Yaani zile ambazo zilikuwa zinaenda juu kwenye wao nani mwamba wa juu, nyingi zingekuwa zinatoka nje.
zinazoingia mwamba juu kwa hapa Mkapa zingekuwa zinatoka nje. Kwa nini unasema hivyo?
Yeah. Kwa sababu wachezaji wengi wana train sehemu kama ile ngumu. Kwa hiyo huwa wanapiga mpira kupita chini ya mpira.
Yaani
Ukienda Benjamin Mkapa ukipita chini, mbali sana.
hiyo ngoma inanyanyuka hiyo.
nyasi zile ndefu.
Kwa nini nyasi zinadanganya?
Nyasi ni ndefu zimeinua mpira unakaa juu.
Kwa hiyo ule mguu ukiwa chini, maana utapigia unakaribia usawa uliofunga kamba. Kwa hiyo ukikaribia usawa uliofunga kamba, ngoma lazima inyanyuke.
Juu.
Kwa Kembo atakumaanisha penalti ya Yasini ingeenda juu zaidi.
Yani Benjamin Mkapa ile sijui. Benjamin Mkapa kwa namna ambavyo amepiga pale kwenye nyasi bandia ukainuka vile.
Bado pale.
Benjamin Mkapa ungeenda juu zaidi.
Hivyo kumbe kwenye hivi nyasi bandia ule mpira namna unavyokaa na namna ya kupiga, ukijipigia ovyo unaweza kuta.
Yaani unaweza ukapiga na usiende.
Ndio maana unakuta kwa wachezaji wengine pale kupiga mpira anakanyaga kanyaga hivi kidogo. Sasa ile anatafuta nini? Kuona
Anatafuta mpira at least hata uwe tofauti na ile sehemu ambayo anaenda kupiga
Level.
na ardhi, yani na ardhi na mpira usiwe juu sana mpira.
level ya. Au usiwe chini sana akashindwa kuupata.
Ukiwa chini sana unakuwa kama unajipiga kibuyu, mwisho wa siku
Unajipiga unaenda kama umerudisha back pass kwa kipa.
kwa kipa ile. Ile speed inakuwa haiendi kama unavyotaka. Ndio maana unakuta wengine anakanyaga kanyaga anakandamiza anaweka ile. Alafu mwingine unajua anawekaje? Ile sehemu ya kujazia upepo ile bado anaiweka upande wake ambao anataka apige pale unapojaa upepo, ambao anakipiga pale
Pana
Mpira
kile kinundu kile.
au yumbi yumbi.
uyumbi yani unakwenda.
Wapigaji walikuwa imara zaidi, lakini kulikuwa kuna ulazima wa kumbadilisha kipa ili kumuingiza kipa mdaka penati.
Kwa Yanga wana makipa wawili. Yanga na makipa wawili.
Sasa yule kama hajacheza dakika sasa kama hajaingizwa muda wote dakika 90 unamuingiza dakika 90 mdaka penati sasa.
Mdaka mishale na mdaka penalti kwa maoni yako.
Wakati mwingine
Kipa mdaka penati sasa.
Alex ni sawa na wapigaji. Yaani kuna wachezaji wao kwenye penati ni wapigaji wazuri.
Mahiri mahiri.
Huwa wanaingia dakika 2 za mwisho inapoonekana game hii inaelekea kwenye penati.
Wakisha
Kwa sababu mnaweza kuwa na mtu ni mpambanaji kweli kweli ndani ya dakika 90.
jamani tuwaingize huko.
Lakini ikifika kwenye